Sasa pia nishaikuwa na vikundi vingi sana vya akina mama. Kwa nini Akamba Daughters? Lakini one, kwa sababu kwanza ya leadership ya Akamba Daughters.
Amen.
Madam Chair, hebu simama. Madam Chair, hebu simama. Ushasikiaga mtu anaitwaga mentor? Si ndio? Anakuelekeza behave namna hii, hapa unachoma, wachana na hii, ongea hivi. Hata saa ingine kama unakunywa mvinyo nakwambia sasa usikunywe mahali kama hapa, si ndio? Sasa mama ni mmoja wale mentors wangu. Toka 2006, 2007 tukawa kwa Ndolo, tukawa PNU, na hakuwahi kunibagua kwa misingi yoyote ile. So mahali popote Wanga alipo, mi naona kuko salama. Ushaona, eh? Na akaja akaniintroduce kwa secretary pale, Madam Juliana. Juliana, entrepreneurial skills zake zaiza kuwa questioned kweli? Ye mwenyewe ni testimony ya kujipeleka mbele na kupeleka watu mbele.
Amen.
Sasa kikundi ambacho ameniintroduce kwake naweza kukiwacha kweli? Na ndio maana hawakuhitaji kuniconvince sana, si ndio, eh?
Yes.
Unajua ona kama sisi wanaume saa ingine kama tunataka kuoa, si ndio? Si mpaka uende ukaconvince msichana. Si mpaka ujigambe, si ndio, eh? Lakini hawa testimony yao iko very clear. Unawaangalia tu by afar na unaona hii ni a serious group na hii tuweza enda nayo.
Amen.
Hata kulikuwa kuna malalamiko, unajua kuna wamama nilitembea nao sana pia, si ndio? Wakawa nasema lakini mbona unaenda pale? Sasa hiyo unajua wamejichangamsha. Nimewaambia angalieni Akamba Daughters, jifundisheni kutoka kwao. Na kuna mahali mkifika ndio nitawakumbatia, kwa sababu mimi ni a serious person na I work with serious people. Ushaona, eh?
Yes.
Lakini mimi naomba kitu kimoja. Kuna kitu nimeona kina exist among us nyinyi. Mna upendo wa dhati. Na hata tukienda kwenye maandiko, ile coordination ambayo inafanywa hapa, unaongea na secretary yuko Mombasa, chair lady yuko Ukambani amesafiri kwenda kuangalia mifugo yake, si ndio? Lakini wana coordinate vizuri sana. Wakanikumbusha kipengele kimoja cha Biblia, si ndio, eh? Yohana 13:35 inasema, kwa sababu ya hii mtajulikana nyinyi ni wafuasi wangu, kama nyinyi wenyewe mna upendo kati yenu, si ndio, eh? So nyinyi wenyewe vile mna upendo kati yenu ndio pia mwaweza peleka jamii mbele. So nikasema hichi ni kikundi cha kufanya nacho kazi, na ndio maana nimekuwa very consistent, si ndio, eh? Hata leo nimeshangaa sana. Unajua vikundi vingi tukienda, alafu pengine tukipeleka donation kidogo, si unajua inakuwa kama yule mfalme, si ndio, eh? Akawa na wafanyikazi watatu, akapatia huyu kiasi, huyu kiasi. Baada ya muda kurudi, huyo namwambia hoja sasa imezaa hii, si ndio, eh? Huyu mwingine pia akasema pia hii imezaa hii. Kamoja pale kakurutu kanasema ati anamregeshia ile ya. Lakini vikundi vyetu vingi hasa sehemu ya Changamwe, hata hiyo yako hakuregeshei, si ndio? Huwa hakuna kabisa. So nyinyi mko kama kile kikundi cha kwanza, yani 20,000 imezaa 99,000.
Amen.
Kumaanisha hata leo tukitoa 40, si ndio? After miezi 6 tuna expect pengine hata tutapata 200,000, si ndio?
Amen.
Na ndio maana nikamwambia Madam Senator, si ndio? Tuendelee kuja tukija mpaka hii kikundi iwe kama ambaye ndio ile ushuhuda ya kwamba sisi we can empower people. Unaona, eh? So leo nimetembea na Madam Senator. Mi pia nina testimony kwa Madam Senator. Na Madam Senator mimi namshinda na 10 years. For your information. Sasa swali kuu liko hapa. Kwa nini mtu ambaye unamshinda na 10 years umhesabu kama ambaye ndiye kiongozi wako? Lakini hata kwa maandiko si tuna viongozi ambao walikuwa wadogo sana, kina Mfalme Daudi, si ndio? Lakini watu wakubwa wako chini yao, si ndio? Tumekuwa naye toka 2012 kwa urafiki, si ndio? Tumeteseka vile mama amesema, alikuwa anatengeneza tu hizi viazi, na mimi nina hiyo testimony yake. Na mimi what I want to encourage you, hujui kesho ya mtu itakuwa vipi.
Amen.
Usione pengine leo anapitia changamoto ukaona atakuwa hivyo kila siku. Sisi tukiwa na Madam Senator zama hizo, ilikuwa pia sisi hatuna bearing sote, lakini muangalie leo pale mahali alipo, si ndio? Tukiwa na kina Mzee Chome ambaye anafanya kazi na babangu, si ndio, eh? So mimi nawaambia tu kitu kimoja, eh? Sisi tutajani pamoja hiyo influence ambayo mnataka, na tumewaletea capacities tofauti tofauti. Nani yuko hapa? Si mmemsikia huyu Momanyi? Lakini waga si mashindano. Ni ukweli ama ni urongo?
Ni kweli.
Ni tushindane kusaidia watu wetu, si ndio? Hata saona ametaja Omar Mwinyi, si ndio? Omar Mwinyi nimeona naye for the first time tangu 2013, nimeona naye juzi. Mama wewe uliniona, ni ukweli ama ni urongo? Si ndio? Aliniita akaniambia nataka kuextend mkono kwa watu wa UDA kwa sababu nisionekane mimi niko discriminating. Mimi hiyo idea ili sound nzuri kwangu, si ndio? Nikaona wacha ni embrace. Chome anajua historia yetu, mimi ndo nilimsaidia kuingia kwa ile kiti, si ndio? Lakini after 10 years ankuwa kama King David. Wajua David alifanya nini na mtoto wa King Saul? Kuna mtu anajua hiyo story? Mtoto wa King Saul alikuwa anaitwa nani? Mjukuu alikuwa anaitwa nani? Mephibosheth, si ndio? Mephibosheth alikuwa ni mtoto wa Jonathan, si ndio? So David baada ya kukaa kwenye ufalme, baada kama miaka 10 akakumbuka, si ndio? Kuna mtu yoyote katika family ya Saul amebaki? Ni ukweli ama ni urongo? Ndio hiyo pia mimi imenifanyikia. So mimi nawashukuru na naomba tuendelee hivyo hivyo na tutakuwa tutatembeleana. Mimi pia sitapatiana kama Momanyi. Unajua Momanyi hajaeleza kitu kimoja. One little detail. Si ndio? Mimi saa hii kina mama secretary pale ndio wanajaribu kunisukuma sukuma pia mimi nipate bearing pale KDA. Si ndio? Lakini yeye tayari amezama ndani. Si ndio? Unajua katika Marko 12, Marko 12 41 mpaka 44. Unajua asema nini? Hamuijui? Ni yule mwanamke alikuwa yuko pale kwenye hekalu, si ndio? Alafu Yesu pia alikuwa yuko pale. Akatoa peni ngapi? 2, si ndio? Yesu alisema nani antoa nyingi? Sasa yeye kidogo ana matenda, si ndio? Mimi hata sijapata hata moja, si ndio? Nani atakuwa mtoa nyingi? Lakini kuna kitu nilikuwa nitaka kidogo namalizia, eh? Kuna wivu fulani kidogo nimemsikia nayo Seneta Mwende, si ndio? Mumempatia jina zuri kama nini, si ndio? Sasa mimi ni Kilonzo ama nini? Ha? Mwendwa. Oh, kuna wakati waje nilisoma article nikaambiwa kuna Kilonzo na Kalonzo. Ki ni kubwa, ka ni ndogo, si ndio? So nimechagua ki, si ndio? Lakini Mwendwa sasa, si ndio? So kitu cha mwisho, si ndio? Wajua tuna ile yaitwa political capital, si ndio? Na hata maandiko imeandika. Madam Senator ametuonyesha uaminifu wa hali ya juu. Ukienda Luka 16:10 inasema yoyote ambaye ni mwaminifu kwa kichache atakuwa mwaminifu kwa kingi, na yoyote ambaye si mwaminifu kwa kichache hatakuwa mwaminifu kwa kingi. Ametuonyesha uaminifu ama hajatuonyesha uaminifu? Lakini sisi
Tembea kwa jamii nyingine. Basi na sisi wa Mijikenda mkituona twala udugu wetu, msishtuke. Maana sisi tulizaliwa na wazazi wetu wataka kuona faida ya matunda yao.
Kabisa.
Kwa nini kila Mdigo akikaa, kila Mijikenda akikaa ambiwa ni MRC, ni MRC? Kila siku welfare zote za kaa Mombasa. Na tena mwatualika ni sisi sisi ndo tujao. Lakini mimi leo nikitoka nikikaa na Wachangamwe waliovaa mabuibui yao ya hapo utasikia. Miraji ni mkabila. Mwenyezi Mungu alituumba kila mtu na kabila lake ili tutambuane. Kwa nini mimi nikikaa na watu wangu mseme mkasirike? Sasa mimi nawaambia wale wanaogopa Wamijikenda kukaa pamoja, fungeni ngozi kazane, maana twakaa. Na jimbo tutalichukua. Mombasa itarudi nyumbani. Mombasa itarudi nyumbani.
Ndani ya nyumba.
Kwa hayo mengi ama machache, Mungu awabariki.
Kamba Daughters, eh? Naomba Mariam atusalimie kidogo. Ameingia saa hii hajatusalimia.
Habari zenu? Hamjambo? Nimetoka kuchelewa kwa sababu kidogo niko na shughuli yangu hapa Chani Hall. Lakini nafurahi maanake nimeona mkutano umeenda vizuri na mama amewajibika vizuri, so tuko pamoja.
Si mumesikia? Mwenye sikio si amesikia. Mumesikia msichana wetu. Mumesikia vile ameongea.
Mama Miraji, Mama Miraji, Madam Miraji, naomba utukatie keki sisi kama ukate keki. Yes, Momanyi, unasemaje?
Nasema.